Karibu tena ndugu mtazamaji wa RVG Media, popote unapotutazama, tunapoendelea kuangalia mambo mbalimbali mazuri kabisa yanayohusu maisha yetu, hasa katika sehemu ya saikolojia. Kama tunavyojua, kuna mambo mengi ambayo tunapitia katika maisha. Kumbe kuna vitu vingi pia ambavyo tunaweza tukajifunza vikaweza kutusaidia. Tulikuwa tukiendelea kuangalia kipindi kizuri kabisa cha namna ya kuweza kushinda hasa katika yale mambo magumu ambayo tunapitia na baadaye yanaleta shida kubwa kwa watu kujuta ama kujilaumu kwa mambo hayo ambayo yamepita. Na tukaangalia maswali 10 ambayo ya kujiuliza, ambayo ni dalili za mtu ambaye amejikataa au mtu ambaye anajilaumu kwa mambo ambayo yametokea katika maisha yake ambayo hayampendezi. Na siku hii ya leo basi tutaendelea mambo mengine 10 walau ambayo yanafanya mtu aweze kujilaumu. Maswali ambayo unaweza ukajiuliza na ukiunganisha na zile dalili za kipindi kilichopita na haya 10 mengine, utaona ni jinsi gani basi kama una dalili kubwa ama ndogo ama za kati za kujikataa ama kujilaumu kwa mambo mabaya yaliyotokea katika maisha yako. Na siku hii ya leo basi tunaendelea na jambo jingine ama swali jingine. Je, huwa unajiona huna thamani na unaamini ya kwamba hata ufanyeje hakuna mtu ambaye anaweza akakuelewa? Kama unayo hiyo kitu na unajiuliza na unafikiria na kila wakati unatafakari hivyo ndani yako, basi ni inaonesha wazi kabisa kwamba dalili za wewe kujilaumu ama kujikataa kwa mambo ya mabaya yaliyotokea katika maisha yako ya nyuma unazo. Lakini pia jambo jingine unaweza ukajiuliza pia, je, huwa ninaona aibu sana mbele za watu nikifanya makosa ama nikiambiwa nitazame mapungufu yangu? Kuna mtu mwingine unaweza ukamwambia tazama au angalia yale mapungufu yako, kwa hiyo unajisikia vibaya sana. Ni kweli hakuna anayependa kukosea, lakini ni lazima tujue kila mtu kuna vitu ambavyo anavyo viwili. Kuna strengths, kuna weaknesses, yani kuna mapungufu na mazuri ambayo mtu anayo. Kwa hiyo sasa unapoambiwa yale mapungufu yako, kama unajisikia vibaya kila wakati, ujue una dalili ya kujilaumu ama kujikataa kwa mambo mabaya yaliyotokea katika maisha yako. Lakini pia je, kuna nyakati unaona kwamba umebadilika sana na kutamani ardhi ipasuke pengine uweze kuingia hata ardhini? Watu wengi ambao wana hizi dalili za kujilaumu kwa mambo yaliyotokea nyuma ya maisha yao, kila wakati anatamani ardhi ipasuke, pengine aingie chini ili apotee katika uso wa dunia. Lakini unaweza ukajiuliza pia swali hili, je, huwa unaona kwamba umedhalilika sana na wakati mwingine unafikiria mara kwa mara, kumbukumbu zile za mambo ya kuhuzunisha zinakujia mara kwa mara, kwamba najua kabisa kama nilivyosema mwanzo kuna mambo mazuri na mabaya, lakini mtu mwenye dalili kubwa za kujilaumu kwa mambo mabaya yaliyotokea kila wakati atajikuta ni mwenye huzuni kwa yale mambo ambayo yametokea, anashindwa kusahau. Lakini unaweza ukajiuliza, je, huwa ninafanya makosa ninapopigana na kitu chochote kichwani? Yaani kwamba unajikuta wakati mwingine umefanya kosa alafu unachukua kitu pengine unajipiga kichwa ama unajipiga ukutani ama unafanya tukio lolote la kujipiga mara kwa mara. Inaonesha pia una dalili kubwa sana za kujilaumu ama kujikataa wewe mwenyewe kwa mambo ambayo yametokea nyuma ya maisha yako. Na tunapomalizia kabisa, unaweza ukajiuliza swali hili, je, huwa unajikosoa sana na kushusha thamani ya mafanikio yako? Basi hizo ni dalili zinazodhihirisha kabisa ya kwamba una hali kubwa sana. Kama unazo kwa kiwango kikubwa, maana yake una hali kubwa sana ya kujikataa ama kujilaumu kwa mambo mabaya yaliyotokea katika maisha yako. Usikose kipindi kijacho, tutaendelea na somo letu zuri kabisa. Nitakueleza njia 4 ambazo zitakusaidia uweze kuondokana na hii hali ya kujikataa ama kujilaumu kwa mambo mabaya yaliyotokea katika maisha yako. Asante.
Sisi ndio wale mabingwa tunaokupa utofauti katika huduma zetu zote, tukizingatia ubora kulingana na teknolojia ya kisasa. RVG Company Limited tunafanya video production ya documentary, wedding, matangazo mbalimbali ya biashara na vingine vingi. Tuna huduma ya graphics design and printing katika mabango, banners, car and office branding, business cards, flyers, brochure, company profile, t-shirts, kofia, vikombe na kadhalika. Lakini pia tuna huduma ya web designing kwa wakati na kwa gharama nafuu mno. Ofisi zetu zipo Mbezi Beach, Tankibovu, Rutherland Center, jijini Dar es Salaam, au tupigie kupitia 0684 704 897. Pia tufuate Facebook na Instagram at RVG Company Limited. Pia email info@rvgcompany.com. RVG Company Limited, bringing the best to you.